Wengi mnanifahamu kama Duma. Leo hii tumewaita hapa waandishi wa habari ili hizi habari ziwafikie wananchi wote. Mimi hapa singependa kuwa mwongeaji sana, ila ningependa kujitambulisha kuwa mimi ndio promotion planner wa MPTV. Kwa maandalizi naona haya yote, vitu vyote ambavyo vifanyika hapa, Duma ndio anahusika. Na chochote ambacho naona kuna MPTV upande wa promotion, Duma ndio anahusika. So kwa leo tuna vitu vingi sana, ndio maana tumewaita ndugu zetu. Tunaamini yote yataongelewa hapa yatawafikia wananchi. So ningependa nimkaribishe kaka yangu JB ambaye ni brand ambassador wa MPTV. Yeye atakuwa na mengi zaidi na ataeleza utaratibu wote.
Wazima. Leo ni siku ya Wema ya kuzungumza. Watu wanasubiri kusikia Wema ataongea nini, na nilikuwa najaribu kuongea na Duma hapa, nikasema sisi MPTV tukianza kusema itakuwa tumeshafungua Tanzania Sweetheart anataka kuongea nini, lakini angeanza kuongea yeye, watu wangekuwa wanajiuliza anataka kuongea nini. Lakini moja kati ya vitu atakavyokuwa anaongea ni kuhusu filamu yake ya Dad ambayo iko kwenye app yetu ya MPTV, na tumekuwa tukitangaza namna ambavyo unaweza kupata ile app. Tofauti ya app yetu na nyingine, hii ni app ya kimataifa ambayo iko Zambia. Yaani hao wahusika ama wamiliki wa hii app wako Zambia, na tayari mle ndani kuna movie nyingine za nchi mbalimbali. Kuna movie za Zambia mle ndani, kuna movie za Malawi, yes, na Zimbabwe. Na kiukweli walikuwa wanakwenda Nigeria kufanya movie nyingi, kuchukua movie nyingine kuweka kule, lakini nilivyoongea naye nikamjulisha kwamba kuna movie nzuri hapa inazinduliwa ya Dad. Mimi kama brand ambassador, moja kati ya kazi zangu ni kuhakikisha kwamba app hii inapata movie nzuri. Na tunapozungumzia movie nzuri, sisi wote ni mashahidi kwamba hii movie kwa watu ambao tuliona ilivyoonyeshwa kidogo ni moja kati ya movie nzuri. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba inakuwa katika app hii. Kwa hiyo nilivyoongea nao, walifika wakachukua movie yetu ya kwanza ya Duma, alafu hii ni movie ya pili. Na tutakuwa tunaweka movie nyingi za Kitanzania. Na niko katika mazungumzo nao pia ya kuhakikisha kwamba wanafungua branch hapa ili waweze kununua movie nyingi. Unajua sasa hivi utandawazi ulivyo, hii kitu ndio kitu kikubwa zaidi. Tunashika simu sana kuliko kitu chochote. Sisi ni mashahidi. Saa nyingine ukilala hata na mke wako, mke amelala huku, wewe umelala huku, watu wanashika simu tu. Kwa hiyo kitu kikikaa humu ni kinakuwa kinauzika vizuri sana. Kwa hiyo Wema ataongea, lakini mwisho tutafundishana namna ya kupakua hii app baada ya Wema kuongea. Lakini tumefurahi sana kupata hii movie kwa sababu ni moja kati ya movie kubwa na nzuri.
Thank you very much for coming, guys. This morning, I called the media and all my friends to come and receive an update on my new international movie named Dad, Day After Death, and to announce my thoughts about the Bongo film industry that we have come to love and be part of. On the 28th of September, I launched a new movie dubbed Dad, starring top African actor Van Vicker here in Tanzania. And the launch of this special film coincided with the gala celebrations for my 30th birthday at an event that was well received, enjoyed, and acclaimed by my compatriots. Based on a real-life occurrence, the movie is a psychological thriller that tells a tale of a man riding on the twists and turns of post-traumatic disorder and all the drama that ensues. Thus far, the movie has received tremendous reception, with fans having the opportunity to watch the movie on MPTV for a minimal fee, giving people across the world access to watch and appreciate the good work. The release of the long months of anticipation have not been void of questions, complications, assumptions, misconceptions, and speculations. Hence the reason why I decided to take some time off this morning to give answers to the anticipating public. Since the advent of the Bongo films as far as back as 1998, when the seeds of this now our great industry was sown by selfless people who we now consider as godfathers of the industry, names of the Gabriel Mtitu, the late Stephen Kanumba, and my father, Jacob Stephen, JB, Ray Kigosi, here to mention but a few, Bongo movies have grown from just an idea to an industry that employs thousands and continues impacted hundreds of thousands, if not millions. Over the years, the quality of storytelling, production value, and tangible size of the industry has taken the lead in celebrating who we are as people by telling the authentic Tanzanian story, reaching to every core that the housewife, that the taxi driver, and that corporate banker alike. I speak for many people when I stand to say that I am so proud of what the industry has turned out to be today. Not just by hobby, but tangible money spinner that has given several talented people opportunity to take their talents from their bedroom murals to the center of the world stage. However, as the saying goes, the only constant thing in life is change. Indeed, nothing stays the same. The passage of time has seen the advent of various technological advancements that have come to affect the way we consume content as a people. Notable among these changes is the migration from VHS to DVD, DVD to Blu-ray, the epic introduction of a flash drive or hard drive, which allows people to store multiple content in one small gadget, and now the internet. While the Bongo story remains intact and the skill set of players both on and off the screen continue to improve on a daily basis, one doesn't have to be a rocket scientist to realize that the mode of content delivery has since evolved. Surely, the way content was consumed 10 years ago is not the same way that it is being consumed today. Watch the biggest movie of the year, exclusive to MPTV now. Download the MPTV app from Google Play Store, sign up and pay 9,300 Tanzanian shillings or $3.99 for 1 month to access to the Wema Sepetu's DAD movie and more Bongo movie classics. MPTV, mkombozi wa filamu. Kwa hiyo I am just trying to tell you guys to download the movie now. Movie yangu itakuwepo iko hapo tayari, imeshawekwa, watu tayari wameshaanza kuiangalia. Naomba support yenu kama Watanzania na nyinyi kama media mta spread the word for me. Asanteni sana. In short, tunachotaka kusema ni kwamba the movie Dad imewekwa kwenye application ya MPTV, na wote tunajua kabisa kwamba mimi kama Wema Sepetu ninayo application yangu na nimekuwa nikiweka kazi zangu kwenye application yangu, lakini sio watu wengi wameweza kureach, na hichi kitu ni kwanza ndio kwanza kinaanza kwenye, yani kinaanza kwenye masikio ya watu, mambo ya application, mambo ya kupakua movie online na nini, kwa sababu wote tumeshazoea kuona VHS, tumeona DVD, sasa hivi watu wanaweka movie kwenye flash, kwenye nini, lakini right now watu wanaanza kuipata, yani they're starting to get the clear picture of what applications offer. Na hisi application yangu bado ina long way to go, kwa sababu sasa hivi bado iko kwenye Android tu, na ndio maana nilivyopata access ya kuweka kwenye application ambayo itaweza kuwa reached by Waafrika wengi all over the world and Watanzania as a whole, nikaona why not use this platform. Kwa hiyo sasa hivi tutaipata movie ya DAD kwenye application ya MPTV, and inshallah nikishamaliza nao contract yangu, basi nitaiweka pia kwenye application yangu ya Wema Sepetu. The story itself, story ya movie yangu inahusu mimi nimeshoot kama mke wa Van Vicker, and story inaelezea the torment, the traumatic, he undergrew trauma after alivyotoka kwenye vita, kwa sababu alikuwa yuko kwenye civil service. Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye vita and he was not home for about 6 years. Kwa hiyo alivyotoka kwenye war, alivyorudi amepata kama disease ambayo yeye mwenyewe haijui. Unanielewa? Kwa hiyo akawa anapata hizi incidents tofauti tofauti, and kwenye movie kwa nini tunaita Dad? Tunaita Dad kwa sababu Van Vicker alikuwa anampenda sana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo akawa hataki mtoto wake ajue ile side yake ya yeye kuumia. Alikuwa anataka kuwa Kuwa mfano mzuri kwa mtoto wake. Kwa hiyo akimuona, yani mtoto wake akimuona maybe ana undergo through pain, ana undergo through torture, alikuwa hataki airuhusu kabisa. Na nadhani kwenye moja ya scenes ambazo tuliona wakati wa birthday yangu, ilikuwa alipata mshtuko and he didn't even want me to touch him. Akaniambia, "Take Blessing to school," kwa sababu he had that in his mind kwamba Blessing hatakiwi kumuona akiwa yuko kwenye his lowest moments. Kwa hiyo baada ya kwenda hospitali ana find out kwamba anaumwa and ana only 3 months to live, and he's only got 3 months na atakufa. So he hides it from me, anamficha pia mtoto wake, and huko mbele sasa nitakuwa mbona kama nawaambieni sasa movie.
Yeah, alafu
Challenge ambazo pia nisiseme challenge sana sana, niseme tu tulivyokuwa tuna shoot movie ya Day After Death hatukukutana, nadhani challenge ziko hapa kwa sisi wa Tanzania. Tulivyokuwa tuko kule hatukukutana na vipingamizi ambavyo most of us tunakutana navyo, because kule wakihitaji location wanapewa, na tena wanawa respect sana wasanii wao. Yani kukiwa kunaendelea shooting somewhere, yani watu wote wana respect kwamba kuna wasanii wana shoot. Unataka hospitali, unapewa hospitali unayotaka. Unataka mahakama, unapewa mahakama. Yani wanapewa support na serikali kama wasanii, tofauti na hapa ambapo ukitaka tu kwenda kushoot hata airport utaambiwa, "Ah, usitumie ndani, tumia nje," tena huku kwenye parking au kuna nini, yani kwa hiyo kuna hakuna uhalisia. Na hichi ni kilio cha wasanii wengi, na tungependa something iwe done because sisi kama wasanii tunasimama pia kama mabalozi wa nchi, tunatangaza nchi, and tunavyoona movie za wenzetu zinafanya vizuri, alafu sisi tunabaki tuko tuna lag nyuma, hata sisi wenyewe tunakuwa demoralized. Ndio maana hata unaona sasa hivi sio, yani utoaji wa kazi unakuwa sio vile, kwa sababu watu wanalazimika kutoa kazi kwa kutumia budget ndogo, and then kazi zinakuwa hazina ubora, hazina quality. Lakini tutafanya nini? Mwisho wa siku we all need to put food on our table. Sasa tunafanya nini? Ndio tunaanza kujiongeza. Mara unaona mtu anapika chakula, mara mtu anafungua maduka, mara mtu anafanya nini, kwa sababu mtu anaacha sasa ile career yake anayoipenda because hapati ile support ambayo anahitaji kuipata, and anaanza kuwa kitu kingine. Mimi msanii ambaye natamani sana kufanya naye kazi kwa sasa hivi nikiongelea nje ya Tanzania ni Genevieve. Genevieve natamani sana kufanya naye kazi, and since nimeshafanya kazi na Van Vicker upande wa kiume, then nikiongelea upande wa kike nitamtaja Genevieve na Omotola. Ni watu ambaye natamani sana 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 kufanya nao kazi, na inshallah, inshallah.